Mama mmoja, watoto watatu, baba tofauti.
Mm. Ah.
Madhara makubwa sana.
Kweli kweli.
Utawaleaje hawa?
Mm. Lazima kuna tatizo hapo.
Kuna changamoto kubwa sana.
Huwezi sema matatizo, huwezi sema ni ya mwanaume na pia siwezi sema mwanamke, lakini pengine naweza sema kuna matatizo katika society ama sijui vipi.
Naam. Tatizo tutakuja. Ndio maana mimi siku moja niliwahi kumwambia rafiki yangu, nikamwambia mimi ningekuwa na uwezo labda niwe kiongozi mkubwa sana, mimi ningeamrisha mtu yoyote asizae kabla hajaolewa.
Utasemaje hapa? Mm. Naam. Aha. Mm. Eh.
Mtu yoyote asizae.
Asizae kabla.
Hawa wanawake wanateseka sana Sheikh, sana.
Eh. Mm.
Na ukiona madhara hayo naam,
Na unafikiri, nikuulize swali kidogo, pengine ungelikuwa kiongozi ukaamrisha kwamba mtu yoyote asizae kabla hajaolewa, unaona pengine ungekuwa labda kiongozi preze katika nchi, una imani kama pengine hiyo amri ingetiiwa, labda watu wasingezaa?
naam, naam, Ndio ingetiiwa kwa sababu
Kwa nini? Mbona unakuwa sure wakati Mwenyezi Mungu amesema maneno yale na watu wanaendelea tu kuzaa?
la ni hivi, unajua Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana, naam, azina, naam,
Allah ashasema wala takrabu zina. Sasa na watu bado wanazini wanazaa, mbona
Shekhe wa Allah mwenyewe kasema usiibe, si ndio?
na watu wanaiba.
Na bado watu hawezi kuacha kufanya munkarat, lakini watu wanaogopa sana adhabu.
Naam. Tuseme ungesema hivyo kama ile kutilia mkazo kwamba
Naam, ndo maanake maana ya kuweka amri ni nini? Maanake kuweka sheria, anaipinga sheria ataadhibiwa, ndo maanake. Lakini sababu kubwa kwa nini niliwahi kusema hivyo.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibuni sana watazamaji wetu wa Abass Online TV. Na leo tuna bahati kubwa kabisa kukutana na Sheikh wetu, Sheikh ambaye mara nyingi tunamuona katika mitandao, ametupa nasaha nyingi, ametupa mawaidha mengi. Sheikh wetu Maulana AbdulMajid tuko naye hapa leo katika video hii na ako na mengi sana ya kuzungumza, na vile vile ni vizuri kwamba tumsikilize ili kwamba tupate faida. Kabla sijaendelea, nitaomba kidogo kwanza awapatie salamu, halafu kisha tutakuwa wenye kuendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu, kabla ya kuendelea, nafikiri salamu tushaipata. Kabla ya kuendelea, kwanza kwa wale ambao bado hamja subscribe katika channel yetu, usisahau kusubscribe leo, na hii ni kipindi ambayo tutakuwa tunaendeleza mara kwa mara kufuatia na mada hizi nzuri ambazo tutakuwa tunazisikiliza. Kwa hiyo Sheikh AbdulMajid, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana katika channel yetu.
Shukran, shukran, shukran.
Leo vipi, umetuandalia mada gani leo?
Alhamdulillah, Sheikh Abbas, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bihamdihi alladhi khalaqa al-ardha was-samaa wa khalaqa Adama wa 'allamahu al-asma' wa ja'ala ad-dunya li dhurriyyatihi dara 'amalin la dara jazaa' wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abdullahi wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, Allah ambaye ametuamrisha kumwogopa yeye, na katika kutuamrisha kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida kubwa sana.
Na moja katika fawaid ambazo tunazipata katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kusikiliza maneno yake. Unapokuwa unasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, that's a sign that you fear Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Ibn Abbas, nimependelea sana nizungumzie jambo hili kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni jambo ambalo limeenea zaid katika ulimwengu mzima, sio Afrika, sio Amerika, yani everywhere.
Naam. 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 Naam.
It's something that is viral and ma'al asafu shadid, ni kitu ambacho kinaonekana ni sawa, lakini kiukweli sio sawa.
Naam.
Kuna watu wengi sana wanaumia, wanateseka, wanatatizika kwa sababu ya jambo hilo.
Mhm. Mhm. Naam. Naam, naam.
Na jambo hilo ni jina ambalo tumewapa, ambalo tunalijua sana ni single mother au single mom.
Mm. Mm. Single mother. Naam.
Hawa ni wanawake ambao ni mashujaa wakubwa ambao wanawajali watoto wao bila ya mwanaume kuwasaidia katika mahitaji yao na ya watoto wao.
Mhm. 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 Mashallah. Kwa hiyo unaposema kwamba single mother unamaanisha kwamba ni wakina ambao wenyewe wanalea watoto wao bila ya yaani kumsaada ya mwanamume ama msaada ya mume.
Naam. Naam. Naam.
Labda tufafanulie kidogo, je, hawa single mother ni vipi? Ni wale ambao wameolewa wakaachika wanaingia katika group ya single mother, ama ni wale ambao pengine wamepata ujauzito bila ya sheria?
Naam. Naam.
Hebu tufafanulie zaidi kidogo.
Sasa katika hawa single mother kama ulivyouliza, wamegawanyika katika aina kubwa tatu.
Naam. Mhm. Naam.
Aina ya kwanza, kuna yule mwanamke ambaye aliolewa.
Ndio. Mm. Kuna yule aliolewa.
Baada ya kuolewa akapata ujauzito labda mmoja ama mbili, akazaa, na baada ya kuzaa mumewe akafariki.
Naam. Mm. Naam. Aha.
Huyo ni wa kwanza.
Huyo ni wa kwanza.
Naam.
Mhm.
Alafu baada ya kuwa kwamba mumewe amefariki, akawa yeye hana alaka na mwanaume mwingine yote katika kumsaidia katika kufanya zile harakati za kuwasaidia watoto, na hawa huwa tunawaita wajane katika lugha nyingine.
Mm. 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 Mhm. Wajane. Naam.
Lakini pia wa pili ni mtu ambaye
Mm. Mhm.
huyu
Mm. Mhm.
hakuolewa, lakini alitamani kuzaa mtoto kutokana na presha ya umri.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Naam.
Kuna mwanamke ambaye anaweza akafikia umri fulani akaona, kwani mimi sizai?
Mm. Mm. Naam. Mm.
Na sasa akaona kwamba ili hiyo presha ya kumuondolea neno mimi sio mzazi aiondoe katika kutafuta mtoto kinyume na sheria.
Mm. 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 Naam. Na sheria. Aha.
Lakini pia kuna mwingine ambaye yeye hakutaka kabisa kuzaa, hakutaka.
Mhm. Mm. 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 Naam.
Ndio wale tunaosema wamebakwa, wameshikwa, wakapewa mimba, naam, na hal kadhalik.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Sasa hizi group tatu zote tunazozizungumzia ndizo group kubwa ambazo ziko katika society.
Mhm. Mm. Society. Hebu niulize kidogo nikukate kabla hujaendelea.
Naam.
Hizi group tatu umezungumza ni vizuri, tumesikia. Je, yule ambaye ameolewa pengine kisha wakaachana na mumewe pengine wakatalikiana, akaamua kulea watoto wake, hawa nao vile tutawahitaji pia, sio single mother.
Naam. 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 Huyu sio single mother. Sio single mother kwa sababu talaka haiondoi alaka ya baba na watoto.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
La, sema wanaume wengi wameshindwa kulielewa hili.
Okay.
Talaka ukimtaliki mwanamke bado wale watoto ni wako, na gharama zote zinazohusiana na watoto ni zako, lazima uzihudumie zile gharama.
Mhm. Mhm. Ni wako. Mhm. Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Naam.
Nafikiri mtazamaji ushapata kuelewa hapo kwamba single mother wanaozungumziwa ni aina tatu.
Naam.
Kuna yule ambaye ni mjane, kwa hiyo mwenyewe analea watoto wake, huyu anakuwa single mother.
Naam. Naam.
Wa pili ni yule ambaye kwa ile pressure ya maisha na nini na matamanio, pengine hana mtoto, akatamani mtoto naye vile vile akapata kinyume cha sheria, halafu mwenyewe akawa analea yule mtoto, ndiye pia vile vile anaingia katika group ya single mother.
Naam. Single mothers. Naam.
Kisha watatu umesema nani?
Watatu ni yule ambaye amefanyiwa yani Kosa la haramu, akaingiliwa kwa kinguvu na kwa bahati mbaya akapata ujauzito.
Eh, eh, oh, eh.
Naam,
Yani anam, yani amebakwa kwa ufupi, amebakwa.
naam,
Ikawa naye vile vile analea mtoto, anaingia katika single mother.
naam,
Lakini yule ambaye ametalikiwa, huyu haingii katika single mother kwa sababu jukumu yote kisheria inarudi kwa mwanamume. Shukran Sheikh. Naam, sasa kwa hiyo tuendelee kidogo.
naam, afwan. Naam, kwa hilo kwamba hizi ni group tatu zimegawanyika za single mothers, alafu kuna kigroup kidogo ambacho hiki kigroup kiko chini kidogo hizo group tatu kubwa, ni kigroup ambacho ni cha wale wasichana wadogo ambayo wameahidiwa mambo.
Naam. Naam. Mm. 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 Mm.
Katika kule kuahidiwa kule wakafanya makosa ya kufanya zinaa, baadaye wakazaa, na baadaye sasa zile ahadi zikafutwa.
Mm. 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 Ah. Kwa hiyo walidanganyika kama vile labda watoto wa shule bado hawajamaliza.
Na aha, kadhalik.
Naam. Mhm.
Sasa katika hali kama hii tunaangalia katika jamii yetu ya kwamba wanawake wana umuhimu mkubwa sana, mkubwa sana, na sidhani ya kwamba Uislamu ungesimama bila ya Allah kutumia sababu ya mwanamke.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mm.
Mitume wote ni wanaume, lakini ukiangalia wale waliowasukuma utapata huenda ni mama yake, utapata huenda ni mke wake, na hali kadhalika.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Hata sisi wenyewe mwanamume yoyote anajua kuna muda mwingine unaweza kuwa kweli uko chini, everything is too down, hau function vizuri muda huo, lakini ukiwa na mkeo ama mama yako ama dada yako, it is very easy to consult na ukakick na ukaendelea na maisha.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm.
We all know that.
Mashallah. Mashallah.
Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemuumba Adam alayhi salam, fil jannati kulli shay, peponi kuna kila kitu Sheikh, kila kitu, lakini bado Adam alionekana hajaridhika.
Mm. Mm. Naam. Kila kitu. Mhm.
Peponi kuna kila kitu, kila kitu kipo, lakini bado Adam alayhi salam alionekana kuna kasoro fulani inakosekana.
Kila kitu. Ehe. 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 Ehe.
Fakhalaqahu Allahu Hawa, Allah akamuumbia nani?
Aha. Na Hawa.
Hawa. Sababu ni baada ya Allah kuona huyu hawezi kuwa anasimama sawasawa bila huyu mwenzake.
Mm. Mm. Yuko peke yake. Mm. Mhm.
Na sasa kubwa, angalia historia nzima Allah alivyomuumba Adam, alivyomleta Hawa.
Mm. Mm. Naam.
Kabla Hawa hajaumbwa, Allah tayari amempa kwanza elimu Adam, amemfundisha kwanza kila kitu.
Eh. Aha. Kwa hiyo kila kitu ashampa, elimu na nini.
Naam, ashamfundisha hii inaitwa hivi, inaitwa hii, inafanywa hivi, inafanywa hivi.
Mhm.
Ndio sasa baada ya hapo ndo akamletea huyu.
Ah, anamle Hawa.
Sio mwalimu tena, huyu ana kazi yake maalumu ambayo sasa watu wengi tumeshindwa kuielewa hiyo kazi maalumu ya wanawake.
Ala. Mm. Mm. Naam. Mm.
Lakini Sheikh Abbas, ukiangalia vizuri single mothers hawa ama single moms tunaowaona hawa wana effect kubwa sana katika jamii, kubwa sana katika jamii.
Mm. Naam. Mm. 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 Wana effect. Mhm.
Kwanza wana madhara makubwa sana sana sana, narudia tena, wana madhara makubwa sana, alafu pia manufaa yao ni madogo, na nitakuja kuelezea insha Allah madhara yao ni yapi na manufaa wanayoyaleta katika jamii pia ni aina gani.
Mm. Mhm. Aha. Mm. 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 Church. Ala. Eh? Na faida. Nifaa ni ya. Kwa hiyo wana madhara na wana manufaa.
Ndiyo, alafu madhara yao ni makubwa sana, naam, na manufaa yao ni machache sana.
Madhara ni mengi, makubwa sana, na manufaa ni chache. Mashaallah. Kwa hiyo unasema utatuelezea.
Naam,
Nafikiri watazamaji tunasubiri kusikia, sijui utatangulia na manufaa ama utatangulia.
naam.
Nafikiri utangulia na manufaa kwa sababu ni chache kwa leo, na madhara
Mimi ningependa kutangulia na madhara, lakini kabla sijaeleza madhara, narudi nyuma kiasi kwa wale wasichana ambao ni wadogo, ambao subhanallah, zile ahadi walizoahidiwa, mtu anaweza kuja akamwambia msichana, I will marry you, nitakuoa we usijali nini.
kiasi. Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Eh. Mhm.
Alafu Mwenyezi Mungu aliumba kitu kinachoitwa al-ahd, ahadi.
Eh. Eh.
Unapomwahidi mtu, hata kama ni mtoto mdogo, ukimwahidi kitu unamjengea mambo mangapi?
Mm. Eh. Mawili.
Mambo mawili.
Mm.
Jambo la kwanza, huyu unamtengenezea trust,
Mm. Eh.
Kwanza.
Unamtengenezea ile kukuamini, maana alisema atanifanyia.
Aha. Atanifanyia.
Naam.
Eh.
Jambo la pili, huyu unamtengenezea mapenzi ambayo ni blind, blind love.
Mm. Aha. Ah.
Huyu mtu anakuwa, ndio maana ukimuona mtu ana ahadi nyingi sana, huyu huwa ni muongo.
Mm. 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 Eh. Huwa mwongo. Maweza katekeleza yote.
Aha, kwa sababu gani? Kwa sababu ahadi ina alaka kubwa sana na roho, na mwanamke yoyote duniani anapenda sana kuahidiwa, kupewa vitu vizuri, kwa sababu ndio walivyoumbwa.
Mm. Mm. Ala. Mm. Aha. Mm. Ala. Aha. Sasa ukishamwahidi basi ndio mambo hivi.
Bas, sasa kuna wasichana ambao Allah amewajaalia wakatoka katika familia nzuri kabisa, familia zenye watu wenye dini, ama familia ambazo watu wanajielewa, familia ambazo wana malezi mazuri.
Eh. Mm. Naam, mashallah. Mm. Naam. Mm.
Lakini msichana huyu anapokuwa ametoka nje kidogo, mfano ameenda shule, mfano amepata kakazi sehemu early 20s, 21, 22, 23 mpaka 30 tuseme, msichana huyu anakuja kujikuta ya kwamba she needs to experience a new life.
Mm. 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 Aha. Mm. Mm. Naam. Mhm. Mm.
Huenda she's been watching it, or alikuwa anasikia, ama alikuwa anaambiwa, ama wenzake walikuwa wanamsifia.
Mm. Mm. Aha. Mm.
So she wants to experience the same kind of experience, ajue hii inasikilika namna gani.
Mm. Mm. Okay. Mm. Eh.
Sasa hapo ndipo wanakuja sasa wale wanaume suruali, sisi tunavyowasema.
Mm. Mm. Ala, ehe.
Kinachofanya wanaume suruali ni nini?
Mm.
Ni kule kutotimiza ahadi.
Ahadi ndio inaleta sasa shida.
Na hapa naam, na hapa pameangusha binti zetu wengi.
Mm. Mm.
Unapata binti miaka 21 na mtoto ambaye sio wa halali.
Mm. Mm.
Alikuwa na mipango, labda I reach university, I do this, I do that, yote anaona at that point imekata.
Mm. Mm. Ehe. Masomo nini? Eh.
Unapata mwanamke ana miaka 25 ana watoto watatu na kila mmoja na baba yake.
Mm. Ala, na tushaona ziko familia kama hizo ziko, na saa ingine maal asafi shadid waweza pata hata familia zingine za Kiislamu.
Kweli familia,
Napata mtu baba huyu mwingine, mtoto mwingine baba huyu mwingine, mtoto mwingine baba huyu, labda watoto nne tano, kila mmoja na baba yake.
naam,
Hii ni tatizo.
ndio hivyo. Alafu sasa ndo pale nilipokwambia madhara hayo ni makubwa.
Mm-hmm. Naam.
Mama mmoja, watoto watatu, baba tofauti, madhara makubwa sana.
Mm. Ah. Kweli kweli.
Utawaleaje hawa?
Mm. Lazima kuna tatizo hapo.
Kuna changamoto kubwa sana.
Huwezi sema matatizo, huwezi sema ni ya mwanaume na pia siwezi sema mwanamke, lakini pengine naweza sema kuna matatizo katika society ama sijui vipi.
Naam, tatizo tutakuja. Ndio maana mimi siku moja niliwahi kumwambia rafiki yangu, nikamwambia mimi ningekuwa na uwezo labda niwe kiongozi mkubwa sana, mimi ningeamrisha mtu yoyote asizae kabla hajaolewa.
Utasemaje hapa? Mm. Naam. Aha. Mm. Eh.
Mtu yoyote asizae.
Asizae kabla.
Hawa wanawake wanateseka sana Sheikh, sana.
Eh. Mm.
Na ukiona madhara hayo naam,
Na unafikiri, nikuulize swali kidogo, pengine ungelikuwa kiongozi ukaamrisha kwamba mtu yoyote asizae kabla hajaolewa, unaona pengine ungekuwa labda kiongozi preze katika nchi, una imani kama pengine hiyo amri ingetiiwa, labda watu wasingezaa?
naam, naam, Ndio ingetiiwa kwa sababu
Kwa nini? Mbona unakuwa shua wakati Mwenyezi Mungu amesema maneno yale na watu wanaendelea tu kuzaa?
la ni hivi, unajua Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ana, naam, azina, naam,
Allah ashasema wala takrabu zina. Sasa na watu bado wanazini wanazaa, mbona unge eh,
shekhe wa Allah mwenyewe kasema usiibe, si ndio?
na watu wanaiba.
Na bado watu hawezi kuacha kufanya munkarat, lakini watu wanaogopa sana adhabu.
Naam. Tuseme ungesema hivyo kama ile kutilia mkazo kwamba
Naam, ndo maanake maana ya kuweka amri ni nini? Maanake kuweka sheria, anaipinga sheria ataadhibiwa, ndo maana yake.
eh, eh.
Lakini sababu kubwa kwa nini niliwahi kusema hivyo ni kwa sababu ya baada ya kuona wamama wengi sana, wallahi, unampata mama yuko barabarani anafanya kazi ambazo kwanza mwanamke ujue ni kiumbe ameumbwa layin, roho yake ni laini, mwili yake ni laini, akili yake ni laini, everything ni laini kwa mwanamke.
Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Ehe. Nyepesi. Eh. Wallahi. Naam. Aha. Mhm.
Ndio maana umewahi kusikia majeshi wakicomplain Wanaume majeshi wakicomplain, sisi tumechoka kugombana, sasa waje wanawake.
Mm.
Umeona?
Hawezi.
Mwanaume hawezi, lakini ukimuuliza mwanamke shida ni nini, mbona maisha magumu, atasema wanaume si waliacha majukumu yao.
Hawezi. Waliacha. Na yako yanazungumzwa kila mahali.
Kila mwanamke anasema hivyo.
Na si hivyo, hata wale wanaofanya kazi ukiangalia, ambao tuko nao kila siku wana hustle, wanafanya hustling.
Naam. Naam. Naam.
Wengi ukimuuliza waambia nini, anakwambia kwamba mume wangu ameshindwa kufanya majukumu yake, atekelezi, lazima nitoke.
Naam.
Mara nyingi kama mimi, mara nyingi unapata unatoka shughuli zako ukiteremka nyumbani baada ya kazi. Wengi unapata wanawake na wengine na mizigo na nini, na wengi katika wao ukiwauliza shida ni nini, na kwambia kwamba mimi mume wangu hafanyi hii ama ni mlevi, hawajibiki, mambo kama haya yako.
Kadhalik shekhe, kwanza hapa Kenya hamjaona watu wakitembea waende nchi kama Burundi, nchi kama Kongo huko ndani ndani, wanawake anapanda na watoto wanne juu ya fuso, barabara ile muda wote aweze, lakini ukimuuliza nini, baba ya hawa watoto yuko hapa, anasema kila mmoja hapa na baba yake.
Mm. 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 Naam. Naam. Mm. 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 Aya, tatizo.
Tatizo kweli, kwa sababu kwanza tunapokuwa tunazungumzia single mothers, ni wale wanawake ambao wamekubali kubeba uzito wasioweza.
Mm. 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 Uzito usoehe. Ama uzito ambayo ilikuwa inafaa iwe jukumu ya mwanamume.
Naam, kadhalik hakuna, narudia tena, hakuna mwanamke asiyependa kuwa na mume, hayupo.
Mm. Mm. Ah, ni kweli. Mm.
Hakuna mwanamke hata akikwambia na aape, wallahi mwongo,
Asiyependa kuwa na mume. Mm. Eh.
kwa sababu yule alitoka hapa, yule katoka hapa.
Mm. Mm. Kaka ubavuni.
Na ndiyo kwa maana nawahusia wanawake ambao wako kwenye ndoa, ukiwa kwenye ndoa yako hakikisha unaimarisha ndoa yako ili usije ukaingia katika hali kama hizi.
Mm. Mm. Aha. Mm. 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 Hebu waelezee kidogo watazamaji, hebu rudia nasaha hiyo tena vizuri.
Wengine, narudia tena, mwanamke yeyote ukiwa kwenye ndoa hakikisha unaishika ndoa yako, usije ukaja katika hali kama hizo.
Angalia kamera vizuri. Mashaallah. Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Wengine wanadanganywa,
Naam. Wanadanganya.
wanaambiwa ma woman I'm independent.
Mm.
Woman independent single mothers is not easy akhi.
Mm. Mm.
Mwanamke hajaumbwa kukuwa independent kwa kila kitu.
Mm.
They are independent in specific things, sio kila kitu.
Mhm. Sio kila kitu.
Akikuwa huyu independent kwa kila kitu atafanya mambo ya ajabu sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna.
Kweli. Mm. Naam.
Allah kila mara ukiona Uislamu, sheria ya dini, kila mara inafunga mwanamke asitoke bila mahrim, asifanye hivi bila fulani, asifanye.
Mm. Aha. Inafunga. Basi. Mm. Basi.
Kwa sababu gani?
Mm.
Allah anamjua yeye ndo alimuumba huyu, ni kiumbe lain, hapendi tabu.
Laini. Kweli.
Hakuna mwanamke anayependa tabu. Ndio maana leo hii unaweza ukamwona mtu anasema, mwanaume anasema ukiwa na pesa utampata mwanamke yote, kwa sababu wanajua kwamba mwanamke ni starehe.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Yeye akishapata starehe, wallah ametulia kabisa.
Ametulia. Bimaana kama tukiwajibika basi tunawadhibiti vizuri.
Naam. Na katika mambo ambayo yamefanya ma single mothers wawe wengi ni sisi.
Mm. Nishakupata vizuri. Sasa Sheikh, turudi sasa katika mada yetu.
Naam. Naam.
Ulikuwa unasema kwamba unazungumzia madhara ya single mothers.
Naam.
Kidogo mazungumzo yamekuwa mengi, lakini ya faida.
Naam.
Ni ya faida.
Naam.
Kwa hiyo hasa, hebu tueleze baadhi ya madhara ya single mothers ni nini?
Madhara ya kwanza ya single mothers ni hawa single mothers, they start doing impossible things to provide.
Naam. Mm. Mm. Mm-hmm. Ya kwanza. Mm.
That's the first thing.
The first.
When someone is a single mother and has no help from anyone, they start doing impossible things to survive.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Not only them.
Mm-hmm. Mfano. Mm-hmm.
Remember, women wanapenda sana watoto wao sana, tusidanganywe kutuliko sisi wanaume.
Mm. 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 Mm.
Mwanamke na mtoto wake utamuua.
Eh.
So she is ready to do anything to protect her son or her daughter.
Mm. A daughter. Mm.
Sasa they start doing the impossibles.
Mm.
We angalia, ukiangalia kuna wanawake hapa Nairobi penyewe, shekhe, wewe si unaishi hapa, unaangalia kuna wengine wana magari makubwa makubwa.
Mm. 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 Aha. Mm.
Ukienda kufanya tafiti
Mm.
vizuri, kazi wanazozifanya utashika vichwa.
Mm. Eh.
Kazi.
Wanazopata.
Na ndio kwa maana kuna watu wengine ni wanaume lakini tunawaita wanaume wanawake, ambao wanataka wapate vitu kike kike, maanake kiurahisi rahisi.
Sio rahisi rahisi.
Maanake ndio maana unaona mwanamume akiwa si mfanyakazi utaambia mbona unakaa kama mwanamke mwanamke, kwa sababu hiyo ndio sifa ya mwanamke.
Kweli ndio sifa, kutulia.
Mwanamke kazi yake ni astarehe, aletewe ya kule, enjoy ya furahi na maisha ende, alee watoto, na ndiyo raha ya mwanamke.
Basi. Naam. Mwanamke.
Mwanamke yoyote anapozeeka, anapofika umri wa uzee, hakuna raha anayopenda kama kuiona familia.
Aha. Mashallah.
Unajua furaha ya mwanadamu every time is temporary. Unaweza kuwa kuna shida sasa hivi, alafu ukapata labda ilikuwa ni shida 10,000, ukapata 10,000 sasa hivi, utafurahi mpaka jioni. Kesho asubuhi kutakuja shida nyingine ambayo sasa ndiyo main issue, ambayo hii sasa sio tena tatizo.
Hata sio tatizo.
Ndo aishi ya mwanadamu ilivyo. Sasa hawa wanawake wana madhara makubwa iwapo wataachwa, wasizungumziwe, wasielezwe, muda mwingine wakaribishwe, watoe yale yaliyomo moyoni mwao, waelezee. They need to have how can I say, a consultation, something like that, a counseling stuff, you know, iwasaidie katika mambo mengi sana.
Naam.
Jambo la kwanza, kama tulivyosema, mwanamke atafanya impossibles, na tunaona sana unaenda sehemu unaambiwa bosi hapa mwanamke, lakini yule bosi mwanamke, wallahi yeye na ibilisi ni wamoja, kutokana na tabia alizonazo.
Kweli. Tabia na nini.
Unaona, alafu katika hiyo hiyo kufanya impossibles wana lose focus.
Oh, okay. Aha.
They lose their focus. A focus of a woman is to create a generation. Focus ya mwanamke ni that's why mwanamke akishajua mimi siwezi kuzaa, atafanya everything apate mtoto.
Create a
Why? That's her job, to create a new generation. Ndiyo kazi ya kila mwanamke. Akishafika umri kadhaa, anataka sasa familia yake, mtoto wake, mtoto wake. Utasikia kila kitu tu, mtoto wangu, mtoto wangu. Hata wenyewe huwa wanasema ukitaka nikupende, mpende mwanangu. And that's it.
Mwanangu, yeah.
Sisi wanaume tofauti. Mimi unaweza kuwa unataka kuolewa na mimi, kitoto changu ukipendi sawa, lakini kama nimekupenda atajua mwenyewe. Lakini kama ni mama, shekhe, humpendi mwanae, huko naye.
Hauko naye. Ni kweli.
Sasa they lose the focus because they have been lied. Wamedanganywa ya kwamba you supposed to be like this, you supposed to be like that, you supposed to be like that. Sasa wanajaa kichwa kisha wanaacha focus.
Ehe.
Sasa katika ile kuacha focus, hawa watoto wanapoteza malezi. Shekhe, wewe niambie mahali umekuwa, ha? Mahali umekuwa umelelewa, ulikuwa unaweza kufanya makosa, mzee tu wa kawaida mtaani akakuita akakwambia, wewe mbona umekosea, akakuchapa kibao kidogo kwa kosa ulilofanya, na ukirudi nyumbani ukimwelezea mzee ama mama anakwambia kwa nini ulikosea, unaona hata mzee fulani amekukanya, sio vizuri hivyo.
Kweli swali unauliza,
Leo hii utampiga mtoto wa nani?
swali ile unauliza ni zuri, maanake yakumbuka kweli wakati wetu, nikisema wakati wetu labda si wenyi wetu.
Naam, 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 naam.
Ilikuwa kweli ukikosea, wallahi hata jirani nani atakupiga, atakukanya, atafanya lolote.
Atakukanya. Naam.
Na hivi inavyosema hivi, ukienda nyumbani unaambiwa kabisa, hata pengine tena ukaongezewa kichapo kingine juu.
Kichapo kingine juu.
Lakini kwa leo
Kwa leo haiwezekani.
hawezi. Leo okay, sijui utasema kama ni vile ulimwengu unavyoenda na unavyozunguka, manake leo hata ukagusa hata pengine tuangalia tu mtoto wa jirani vibaya, inaweza kuwa kesi mpaka hata kotini.
La shekhe. Hata unaweza ukawekwa ndani shekhe.
Kwa hiyo ni kutofauti.
Alafu jambo baya zaidi, sijui kama ni mimi ndio naona vibaya, lakini hata wewe ukifanya utafiti utaangalia wale watoto wale ambao akikosea mzazi wake hataki kuambiwa, chunguza vizuri, kalelewa sana na mama tu.
Naam.
Ukichunguza vizuri, yule kalelewa sana na mama tu peke yake, hakuna mzee pale. Alafu hawa watoto sasa wanakuwa, unajua mtoto akiwa hana baba anakuwa na tabia za mwanamke zote anachukua, kwa Kwa sababu kumbuka, mwanamke yeye ni
Ah. Kwa hivyo hii kwa ufupi ni hivi kwamba madhara uliozungumzia ya kwanza ni kwamba single mothers wajaribu kufanya impossible things.
Wanajaribu kufanya impossible things.
Ya pili pengine ama ya tatu, tuseme ya pili ambayo kwamba nimekufahamu kidogo ni kwamba wale watoto ambao wanalelewa na single mothers kidogo wanakuwa wanakosa ile tabia nzuri kwa kukosa malezi upande mmoja.
Wanakosa khulq. Naam, mwelekeo mzuri, naam.
Ehe. Ushapata.
Lakini pia katika hilo hilo, niko hapo hapo kwenye hiyo madhara moja moja, sijahama kwenye hilo hilo, watoto hawa hawana baba, shekhe.
Mm. Naam, moja. Mm. Hawana baba.
For example, wewe mwanamke akizaa na mtu zinaa nje, huyo mtoto hana baba kisheria kabisa, hana baba na hufai kabisa kumlaumu, huyo ni mtoto wa mama yake, hana baba kisheria.
Mm. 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 Eh, hana baba eh. Mm. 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 Mhm.
Mtoto asiye na baba, shekhe, hawezekani, ni mgumu sana.
Mm.
Na ukichunguza vizuri katika, ukiangalia wanamziki wanaofanya mambo,
Mm. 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 Mm.
wanaosababisha muharimat kukua zaidi, ukichunguza kwa kina kabisa, aidha ni mtoto ambaye alizaliwa labda huenda nje ya sheria, ama ni mtoto ambaye malezi baba alimwachia mama.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili kubalance family ije vizuri inahitaji baba, inahitaji mama 100%.
Naam, 100%.
Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwa anasisitiza kwamba ndoa iwe, watu waishi katika maisha ya ndoa, sababu ndio hizi.
100%. Naam. Na ndio kwa maana shekhe, kuna hadithi, hata kama hii hadithi kidogo ina mashakil, lakini nitaisema ili tupate faida.
Mm. Mm.
Iko common sana hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba kitu ambacho ni halali lakini yakrauhu Allah, lakini Mungu anakichukia sana ni talaka.
Aha. Mm. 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 Ni talaka.
Kwa sababu gani?
Aha.
Allah anajua ya kwamba baba na mama hawa wakitengana, hawa watoto hamna malezi.
Mm. Mm. Mtoto hawana.
Mungu anajua na sisi wote tunajua, watu wawili wakishatengana tu, watoto hawa malezi yanazoga sana, ni vigumu sana hawa wapate malezi yale ambayo yanafaa, wanahangaika sana.
Mm. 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 Kuisha na nazo wana mm. Ehe, wanahangaika sana. Mm.
Na ndo pale unampata mama yuko bizi, watoto wako bizi.
Mm. Mm.
Mama anaamka asubuhi anaenda kazini, watoto wanafanya wanavyotaka, hawezi kuambiwa tena, kwa sababu sasa kama mama hasemi, we nani utasema?
Mm. Mhm. Ah. Mm.
Mama angesema, iwapo baba angesema kidogo, angemwambia wewe, kwa nini unafanya hivi?
Mm.
Kwa nini unafanya vile?
Mm. Eh.
Ah, mama angejua, kumbe hili.
Mm.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo, Adam alipewa elimu kwanza, ndio huyu mwanamke akuje.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo elimu sio bure, hiyo elimu ndio inaweza kusaidia kuongoza familia, na second head ya familia akawekwa mwanamke.
Eh. Mama, Mana eh.
Sababu gani? Kwamba huyu akisema aweza kuwa mgumu kusikizwa, lakini wewe huyu mwanamke akisema atasikizwa.
Mm. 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 Tasikiza.
Ndio maana kila mtoto mama ndo alisema khalas.
Mm. Mm. Anasikia.
We mzee unaweza hata ukasema muda mwingine usisikizwe, lakini mama akisema shekhe, 100% anasikizwa.
Eh, kuisha mama akisema. Mm.
Mama ndo amesema, hiyo imekwisha, hiyo imekwisha.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo sababu hiyo.
Mm. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kina mama katika family wana play part kubwa sana katika malezi ya watoto, na ndiyo maana nakumbuka tukiwa siku moja nasoma madrasa, tulikuwa tunazungumzia mambo ya malezi, faida ya mama na baba.
Naam. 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 Mm. Mm.
Ndio mwalimu wetu anatuletea kidogo story, anasema kwamba bwana mmoja alikutana na mwenzake akamwambia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi hali yako? Salama.
Naam.
Unafanya kazi wapi?
Mm.
Ambia, mimi nafanya kazi mahali fulani.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na mkeo anafanya kazi wapi?
Mm.
Mke wangu hana kazi, yeye analea watoto.
Naam.
Hii ni makosa, useme kwamba mke wangu hana kazi.
Mke wako hana kazi. Naam, ni makosa makubwa.
Ile pale nyumbani ni kazi yake kabisa, ni profession yake.
Naam.
Unaona, ni kazi nzuri, kazi kubwa.
Naam.
Maanake ikiwa inakosekana, mfano ulivyosema kwamba baba ametoka, mfano wewe umesema umezungumzia upande ya single mother na kwamba pengine baba hayuko, mama akatoka anaenda kazini, watoto wakibaki nyuma hawana mwangalizi, wanachukua tabia za kimaajabu maajabu.
Mm. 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 Vile wanavyotaka. Naam.
Ina maana kama mfano, kama kuwa mfano single mother, pengine kuna baba, labda baba anaenda kutafuta, mama ingekuwa labda anaangalia jukumu ya wale watoto vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa kwamba katika family Akina mama wana play part nzuri kubwa sana, hasa katika malezi ya watoto kuweka upright.
Part kubwa sana. Hata unaona Allah shekhe akiwa anaongelea wazazi anakwambia wawasaina linsana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Mungu anaanza na mama.
Mm-hmm. Na mama.
Hata Mtume alivyokuwa anatuelezea namna gani tuwagawanyie hawa wazazi, mama katajwa mara ngapi?
Mm. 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 Tatu.
Kuna sababu.
Mm.
Huyu she has a very huge part to play in the family.
Mm. Naam.
Na ndio maana Waarabu wana msemo unaosema idha tazawwajta fakun hadhiqan sal anil ghusni wa manbatihi, unapokwenda kuoa mwanamke angalia mti na rangi yake.
Mashallah. Aha. Mm. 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 Mm-hmm.
Maana gani? Mwangalie mama alafu mwangalie binti yake, mwangalie.
Mm. Ala, ndio hapo utajua mama.
Wallahi mimi sio sifa, nilipokwenda mimi kumoa mke wangu I was already in love with my mother-in-law.
Mm. Mhm. Mm.
Tayari nilimpenda mama yangu in law kwa sababu niliona zile akhlaq na tabia zake alivyo anavyozungumza, na ndio hivyo inavyofaa.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ukimuona msichana ame lose tabia, mwangalie mama.
Mm. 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 Aha. Malezi ilikuwa shida nyumbani.
Huyu mama ana kazi kubwa sana.
Eh.
Ndio maana tunasema mimi binafsi nafikiri dini, hata sio Uislamu tu, dini zote hakuna wanaosapoti wanawake kuishi peke yao.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
A woman being a single mom, it's a toughest game.
Mm.
It's a toughest game.
Mm. Mm.
Mwanamke atafanya awezekanavyo. Nikuulize Ibn Abbas, wewe una watoto watatu.
Naam. Mm.
Hawa watoto watatu, mmoja anasoma, mwingine bado sijui hajasoma lakini lazima ale, mwingine ananyonya, still wewe uko na kazi, lazima wewe ulipe renti, lazima wewe, hata kama huyu mama ni mchapakazi kiasi gani, then wanakwenda kwenye madhara ya namba 2 ambayo ni depression.
Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah, depression. Kwa hiyo number one ni kujiwekea responsibility ambayo hawawezi.
Hawawezi.
Kwa hiyo ikishafika mahali kwamba imekuwa mazito, mambo yamekuwa mazito, huwezi, kazi pengine imekuwa zaidi, uangalie watoto, uangalie bills yao pale nyumbani, labda unataka kutengeza na kufua, na vile vile labda kuna mtoto bado mchanga mchanga hajaanza tembea, inafuatia sa depression.
Naam. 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 Inafuatia depression.
Kwa hiyo madhara namba 2.
Madhara namba 2.
Mm-hmm.
Sasa hiyo depression inavyokuja shekhe, maal asaf sasa wanajidanganya kwamba labda nikipata kimtu cha
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
nibembeleza bembeleza nitatulia.
Mm. Kidogo stress itarudi chini.
Tena ndo wanaongeza stress, kwa sababu roho ya mwanamke ilivyoumbwa inapenda yule anayemfanyia vizuri.
Ala. Mm. Mm. Eh.
Wewe yani ukitaka mwanamke akupende, wewe mfanyie tu mambo anayoyapenda.
Mm. Mm.
Wewe muulize katika mambo 10 yale aliyokueleza anayoyapenda, mfanyie 6.
Mm. Lakini anayependa zaidi kwa yeye sita.
Anayependa zaidi mfanyie 6 tu, yale 4 hataona, kwa sababu ndo walivyo hawa, ndo Allah alivyowaumba.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Sasa huyu mwanamke anapokuwa kwamba yeye hana ile utulivu, asakina, ile utulivu ya kwamba mimi ni mama, mimi ni mzazi, this is my profession, don't play a wrong game.
Mm. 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 Naam. Mm. Aha. Mm. Eh. Mhm.
We huwezi kuwa ni mchezaji wa mpira uende kucheza rugby, utavunjika miguu.
Eh. Eh.
Naam akhi, haiwezekani.
Mm.
Mimi hapa ni shekhe, wewe ni shekhe, alafu watuone sisi tumeanza kupiga concert, tutavunjika koo.
Mm. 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 Ai. Mm.
That's not our part. That's not, hiyo sio kazi yetu.
Sio pale. Naam. Mhm.
The same thing all women needs to understand.
Mm.
They have a very huge part.
Mm.
Na the most thing that hawa understand ni kwamba hakuna kitu unappreciable kama kulea.
Mm. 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 Mhm.
Huwezi mshukuru mke wako kwa kulelea watoto wako.
Niwezi.
It's a hard work.
Mm.
Very hard. Being a good mother, it's very hard.
Ngumu. Mm.
And this kind of a work hawezi fanya mama peke yake.
Mm. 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 Mpaka awe na mume.
Ndio maana wanaume wote, kila mwanaume, Sheikh, asikudanganye mtu, kila mwanaume yuko radhi ateseke kwa sababu ya familia yake, mkewe na watoto, lakini anamtesekea nani?
Mm. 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 Na family. Mm. Ndio hapo sasa.
Anamtesekea nani?
Mm. Family. Eh. Mm.
Sijui unanielewa vizuri. Ndio maana tukasema madhara haya ya mwanzo yanapopatikana, mambo yakawa mengi sana, mwanamke akawa amekosa control, self control.
Nakupata vizuri. Mm. Mm. Aha.
Sasa anaanza kupata depression. Ndio hatunawaona sana wanalewa, wana mihadharati, wanafanya nini.
Aha. Mm. Mm.
Muda mwingine hata wale watoto wanaanza kufanya vitu mpaka mama anaanza kuona tu ni sawa,
Mm. Sasa anawachilia.
anawachilia kwa sababu hawezi, she cannot hold it, it's too heavy.
Inakuwa out of control. Mm. Na unafikiri baba angekuwa mambo ingekuwa tofauti.
100% right. Baba angekuwa, kwa sababu baba angekuwa na pati yake adhim.
Kuna pati yake. Mm.
Ndio kwa maana,
Ambaye kuna part ange feel ambaye ingepatia mama nafasi pengine ya
naam, ya kufanya shughuli yake.
Kwa hiyo kuna madhara makubwa.
Naam, kwa sababu mimi nikitoka asubuhi nimeenda kutafuta riziki, mke wangu akainua mikono akasema, ya Rab, mume wangu, baba wanangu alikokwenda mbariki, sitakosa riziki shekhe, na nikikosa basi amekadiria Allah.
Mm. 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 Eh? Kadiria.
Nikirudi ndani nitajua ndani watoto wameoga, wamekula, wamependeza.
Mm. Mm.
Hata kama sio mwanamke ndo atafanya, hata kama unamfanya kazi ndani, usidanganywe kwamba mfanyakazi anaweza kulea mtoto.
Mm. Eh? Mm.
Hawezi. A nanny cannot make your child who you want your child to be.
Nice. Hapo nazungumzia point nzuri, maanake siku hizi imefika wakati ambapo kuna mama, kuna baba.
Naam.
Sasa tuache single mother, wako wote, lakini baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, wanaobakia na jukumu ni nani?
Naam. Wote wapo.
Hao nannies, aunties.
Wanaitwa aunties. Naam.
Wengine unapata pengine familia ya Kiislamu, pengine wale ambao tunaita sijui aunties house, hata labda si Muislamu, sijui malezi gani waweza kupatia watoto wetu, sijui mambo kama hayo unaweza kusema nini?
Naam. Shekhe, hata awe Muislamu wa sala tano, naam, hawezi kulea mtoto wako unavyotaka wewe.
Mm. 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 Hawezi.
Hawezi.
Mm.
No one can build your child future except you as a mother, as a father.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna.
Eh.
Kama we utahitaji, una malengo.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wanazaa bila malengo, ndio matatizo hapo.
Ah. Mhm.
Mtu anazaa tu, ndio maana tukasema kuna ule mwingine umri umempusha, umemsumbua, sasa baada ya kuzaa ndo anaona sasa matatizo ni mengi, ndio depression nyingine hapo.
Mm. Mm. Inaingia sasa.
Yeye alikuwa hajui kwamba kuzaa kazi ya?
Ah.
Kuzaa kabisa, kubeba mimba it's very easy.
Ah.
9 months watu wanaonaga ni ngumu, lakini it's very easy.
Ah. Mm. Mm.
Kulea, it is the hardest part of being a parent.
Mm.
Hardest.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Sasa matatizo yakishakuwa mengi, depression, watu vichwa vinaanza kuwauma, anaanza tafuta solution when it's too late.
Mm. Ndio inaingia. Inauma. Mm. Mm.
At times, sometimes anaanza kutafuta solution in wrong places.
Mm. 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 Ama pengine kutumia vitu vibaya pengine.
Anafikiri maybe anafikiri hiyo ndio itamsaidia.
Na unafikiriaje pengine labda inachangia baadhi ya kina mama pengine single mothers kutumia pengine mihadarati, pengine drugs, alcohol nini?
100% hakuna kitu ingine. We niambie.
Maanake hata nini kama hii nafikiri ndio tunazungumza, wala tuseme kwamba tunazungumza single mothers katika familia ya Kiislamu peke yake. Kuna wengine naye pia ambao kwamba tunawalenga na wako wengi, na pia vile vile ni channel ambayo watu wanafuatilia wengi Waislamu na vile vile wasiokuwa Waislamu.
Naam. Naam.
Nafikiri hii ni mawaidha nzuri, inatosha. Single mothers pengine unapata ile depression, saa ingine unapata inampelekea yeye kutumia pengine zile alcohol na nini, pengine ile nini yake irudi chini, na akifanya hivyo ndio inakuwa anaongeza tena matatizo mengine, ama sivyo shehe wangu?
Naam. Kweli we ukiangalia, we hata ukiendaga kununua kitu, chunguza vizuri.
Mm. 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 Mm.
Ukiendaga kununua kitu barabarani, duka.
Mm.
Mimi nimewahi kwenda soko naendaga sana soko hizi za watu wengi, unaweza ingia soko la watu wengi, ukiona kuna mwanamke ambaye unaweza kumpata pale sokoni, yeye ana hasira tu 24/7, yeye ana hasira tu, unaambia hii ngapi?
Mm. Mm. Eh.
200, asunifanyie 150, ashakasirika.
Mm. Mm. Aha.
Nini bana?
Mm.
Wengi depression, akhi, wengi akili zao hazifanyi tena vizuri.
Eh. Nafanya. Eh.
Hata unawapata wengine wanaanza kusahau the obligatories kwa sababu mambo yamekuwa mengi na hawawezi kuhandle.
Oh, eh. Mengi eh. Eh.
Mwanaume ameumbwa na Allah, ana pesa hana pesa, he's a man.
Mm. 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 Yaani ana ile kustahimili katika mambo anaweza.
Naam.
Na nafikiri ndio wengi hufa mapema. Nasikia hivyo watu wengi husema yaani unabeba mambo katika moyo mpaka inakumaliza.
Aha. Naam. Unajua wanawake hawajawahi jua.
Mm.
Unajua kwamba mwanaume na mwanamke wakiachana, kama hawa wawili walikuwa wanapendana kweli, kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake kweli, mwanaume ndo huumia sana.
Mm. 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 Eh.
Hawalijui hawa wanawake.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Sisi hatulii.
Mm. Mm. Sisi hatulii.
Hakuna mwanamume atakuja aanze kulia, atoe machozi, bana mimi nimekuwa nakupenda, hayupo.
Mm. Mm.
Roho ya mwanaume ndo mwanaume, ndo maana wanasema yani arrajuli mwanaume, alqalbu, mwanaume ni roho, arrajuli asadri, mwanaume ni kifua, sio kikubwa, hapana, kifua cha kuvumilia, kustahamili.
Mm. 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 Ni roho, ni kifua. Lakini ile unaweza kustahimili.
Ndio mwanamke hajaumbwa hivyo,
Eh, hawezi stahimili mambo kidogo.
hawezi stahamili. Ndio maana masingle mothers wengi wenyewe ni mashahidi, anapopata mwanaume kidogo wa kumpa attention kidogo, kuchukua attention yake kidogo, anataka amwambie kila kitu.
Mm. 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 Kila kitu. Mhm.
She wants to be relieved.
Mm.
She sees it's too heavy, anataka mweleze kila kitu.
Eh.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona huyu mwanaume huyu ataweza. Ni ngumu kumweleza mwanamke mwenzake kwa sababu anajua huyu mpumbavu kama mimi tu.
Mm. Mm.
Lakini akimpata mwanaume tension yake kidogo tu, basi anaanza kumwagia kila kitu.
Mm. Mm. Kila kinao.
Bana, unajua mimi nilikuwa hivi.
Mm.
Muda mwingine atakianza kumpenda tu kidogo, anaanza ambia usiniumize, maana mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi.
Eh. Mm. Mm.
Atampa story yake yote, kwa sababu anajua hapa kuna mtu ana kifua, mimi sina.
Yote. Aha. Mm. Mm. Tena. Naam.
Inaeleweka vizuri?
Inaeleweka vizuri. Mm.
Sasa la mwisho labda nikimalizia, insha Allah next time tutakuja tuendelee na madhara.
Mm. Hii sasa tuseme madhara ya mwisho eh?
Na madhara ya mwisho ni hate, chuki.
Mm. Hate. Chuki. Mhm.
Mtu mambo yamekuwa mengi, she cannot hold it, she cannot go back.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua hakuna kitu ngumu like rewinding in life, very hard.
Mm. Eh. Mm.
Once you take a step, it's done.
Mm. Mm.
Wewe ukishaenda tu, ukishatoka kwa maji umeingia nchi kavu, kwa life umeenda.
Mm. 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 Umeenda. Haurudi nyuma.
Ukishabeba mimba, umemzaa mtoto, labda umnyonge mwenyewe, na hata ukimnyonga hujarudi nyuma, ndio umeongeza matatizo.
Mm. Mm. Hujarudi. Umeongeza.
Unaona maana yake katika maisha, kila step.
Mm.
Na ndio maana naambia young girls, those young queens out there listening to us, focus on your goals.
Mm. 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 Mm.
Usikubali mtu wa ahadi za uongo uongo, mtu mwenye mambo mengi mengi ambaye unaona kweli huyu, kwa sababu wanawake wana akili.
Mm.
Mwanamke huwa anajua kwamba
Mm. Mm.
huyu afadhali huyu, wanajua hawa. Kuna mwanamke anaendaga kuolewa ana wanaume 10 kwenye nani yake, anasema huyu Hussein hapana, huyu muongo sana, huyu nani, huyu hapana.
Ona. Mm.
Wanajua, unaelewa?
Eh. Mm.
Sasa mwanamke usidanganywe na vitu vingine vya ajabu ajabu mpaka vikakuletea to take the steps that you won't be able to rewind.
Eh. Mm.
Unaelewa akhi?
Naam.
Sasa mtu akishakuwa mambo ni mengi, hawezi rudi nyuma, mbele haoni.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ukiwa maanake mbele haoni, mfano umeclick 30 miaka, kwa sababu mwanamke kwanza, hii generation yetu ukishagonga 30 una watoto wawili, hujaolewa, ah bana, watu wanaanza sasa, nani alina, huyo hapana, ana watoto, ana miaka mingapi?
Mm. Mm. Kwisha. Eh. Eh. Mambo. Mm. Mm. Mm.
Ah la, that's our generation.
Mm. Mm.
So people needs to learn, parents needs to learn how to treat their children, wasifikie in these situations.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Watu wanajinyonga, watu wanataka kukunywa sumu, watu wanataka kujirusha kwenye maghorofa for this kind of things zenye parents can prevent before it happens by Allah's will, kwa matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Naam.
Hata ndo maana mimi kuna siku nyingine nimewahi kusema kwamba labda kama nilivyokwambia, yani nikipewa ile uongozi, hata naweza kusema hizi kinga zinazotumika kwenye kufanyia mapenzi zitolewe, zitolewe kabisa, kwa sababu kinga at a certain point ni kama zimekuja kuencourage watu kufanya haram.
Mm. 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 Eh. Mm. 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 Ni ndio hivyo, ni kuencourage sasa. Hiyo ni encourage eh.
Unaelewa? It's like an encouragement to encourage people wafanye haram.
Mm. Mm.
Sasa mtu huyu akishakuwa na mambo mengi sana, hawezi kwenda mbele, hawezi rudi nyuma, depression ndio hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa she start hating those with their husbands and families.
Mm. Mhm.
Hapa ndo tunapata wachawi, hapa ndo tunapata mahasidi, hapa ndo tunapata ushirikina inaingia hapo.
Mm. Mm. Shirikina niingie hapo. Ala.
Ha? Hapo ndo tunapata anaweza kuata na gari ataki kumgonga binti wa watu bila hata hana shida na yeye.
Eh. Eh. Mm.
Na ndio maana nikasema it's very dangerous if wewe mwanamke uko katika ndoa, you have a friend, she is not married, she is a single woman, she has maybe two kids or one kid, and you always tell her how beautiful your family is going.
Mm. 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 Mm.
My husband is good, we good, we good, we good.
Eh. Mm.
You don't know who you're talking to.
Na ni makosa ambayo yako katika familia nyingi.
Naam, ndio.
Familia nyingi unapata mtu anakaa unakuja kusifia mtu familia yako ilivyo na nini bila kujua unamsifia yuko vipi.
Ni nani?
Ni makosa.
Hasatan wanawake.
Eh,
Wanawake wanajua wana wivu sana.
mm,
Mwanamke hawezi kuwa ni single mother, anateseka kiasi hicho, alafu hana plan B, alafu wewe unaanza kumwelezea mimi mume wangu, mimi hivi, like it or not, she will ruin it.
mm, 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 mm,
Hata kama huyu mwanamke hakuwa na hiyo nia,
yeah,
some of them are clean. Wewe sasa ukianza kumpelekea zile habari unaanza kumharibu, kwa sababu mwanamke yoyote yule anataka that kind of life.
mm,
Every woman needs a stable family.
mm, Mm.
Every woman. Ukianza kumwambia kwamba oh, mume wangu mimi ananipaga hivi, unaona juzi aniletea juzi, njoo kidogo uone mume wangu huyu, unamjengea maradhi,
Mm. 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 Ehe. Eh. Namjengee. Aha.
unamjengea disease, and that disease is hate.
Mm. Mm.
At the end of the day atakuhusudu, at the end of the day anaweza hata kuanza kufanya mambo ya ajabu sana.
Mm.
Hata mumeo anaweza kuwa hata hamjui, lakini atamjua.
Mm. Tamjua.
Anaweza kuwa rafiki yako mumeo hamjui, lakini ataanza kumjua na wataanza kuongea, na mwisho hata kama ana maradhi anaweza taka nyote muumwe.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ametengeneza chuki katika roho, na ile chuki ikishatengemaa, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mtu akishakuwa na chuki alafu ile roho yake ikakuwa sealed na ile chuki sasa inakuwa kama kiza fulani.
Eh. Mm. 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 Eh.
Sasa kile kiza ili kiondoke kinahitaji nuru. Sasa ile nuru isipokuwepo, basi kiza kinafanyaje?
Eh. Inazidi. Naam.
That's a single woman with a lot of depression, with a lot of, and the only thing ambayo nimesema, ambayo hata mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa maneno, kwa macho yangu, ni hiyo hate.
Mm. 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 Mhm. Mm. Aha. Eh, umeshuhudia mwenyewe.
Nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, mwanamke anakuja na confess na ananiambia, Sheikh, wallahi Allah anisameh.
Eh. Aha. Mm. Mm. Mm.
Namwambia nini? Ananiambia mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha kwa dada yangu, sababu ABCD.
Ala. Mm. Mm.
Ukiangalia yote, it's because of being a single mom.
Mhm.
Akhi, insha Allah taala siku nyingine tutakuja kuendelea insha Allah.
Mm. Kwa hiyo nafikiri mashallah, nafikiri ndugu zangu watazamaji, tumesikiliza madhara ya single mothers na Sheikh amezungumzia madhara tatu. Tutaendelea na hii mazungumzo hayajaisha, manake nafikiri mazungumzo nyingine itakuwa namna
Naam, namna gani ya kusaidika?
namna gani ya kusaidia, namna gani tunaweza saidika kutokana na mambo kama hayo. Kwa hiyo inshallah kuwa pamoja nasi, na kama hauja subscribe, subscribe katika channel yetu Abass Online TV, na vile vile ulike na kushare. Hii ni channel ambayo inakuletea mihadhara mbalimbali na mashehe mbalimbali hapa nchini Kenya na vile vile nje ya Kenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.